Na polisi huko Kericho wamenasa pombe iliyokuwa ikisambazwa kwenye kituo cha biashara cha Brooke bila mihuri ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA. Kamishna wa kaunti ya Kericho Kamau Karungo anasema maafisa wa usalama waliokuwa wakipiga doria waliandama gari moja aina ya Nissan baada ya kulishuku na kubaini kwamba lilikuwa limebeba katoni 95 za pombe, ambapo kila katoni moja ilikuwa na chupa 20 za pombe.
Kamishna wa kaunti ya Kericho Kamau Karungo anasema baada ya kufungua katoni hizo ili kufanya uchunguzi wa kina, ni katoni 6 pekee zilizokuwa na mihuri ya KRA, huku nyingine 79 zikikosa mihuri hiyo. Alisema washukiwa wawili walitiwa nguvuni, mmoja akiwa dereva Peter Gikonyo na msaidizi wake Collins Kipkemoi, ambao watafikishwa mahakamani.
Na tungesema na tunaamrisha kwamba pombe yote isijaribu kuwa distributed usiku. Kwa hivyo askari wawe on the lookout. And that is it apply kwa the entire Kericho County.
Wakati huo huo, polisi katika kaunti ya Kiambu wameimarisha misako dhidi ya pombe haramu na pombe nyingine za hali duni zinazotengenezwa kwenye baadhi ya mitaa ya Nairobi na hatimaye kuuza huko Kiambu wakati wa misimu ya sherehe. Gari moja lililokuwa linatumiwa kwa kusafirisha bidhaa ghushi lilinaswa na sasa linakaguliwa ili kubaini mmiliki wake. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kiambaa Paminas Kioi Musangi anasema kundi la maafisa wa taasisi mbalimbali lilifanikiwa kunasa pombe haramu ya thamani ya shilingi milioni 1.5 na pia banki ya thamani ya shilingi 500,000.
Tuko na mikakati mingi ya kupata habari na pia wananchi wamejitolea, na hata siku ya Jamhuri kama vile gavana wetu walisema kwamba tutaarau hii mambo ya pombe Kiambu kabisa kabisa, na pia mihadarati. Na unaona wananchi wanajitokeza, wanatubea habari, na sisi tukipata habari tunaenda tuwanahudumia, na mara moja tunakamata hao wahalifu.
Kwingineko, maafisa wa polisi huko Naivasha wamepata bidhaa mbalimbali zenye thamani ya mamilioni ya pesa ambazo zilikuwa zimeibwa kutoka mitaa mbalimbali ya mji huo. Miongoni mwa bidhaa zilizopatikana ni vifaa vya muziki vilivyoibwa kutoka kanisa mojawapo mwezi uliopita na pia vifaa vya kielektroniki vilivyoibwa kutoka duka mojawapo Jumamosi usiku. Wakati wa operesheni zao, maafisa hao walifanikiwa kuwanasa washukiwa 6 ambao pia wanaaminika kuhusika kwenye msururu wa visa vya unyang'anyi katika barabara kuu ya Naivasha kwenda Mai Mahiu.
Na kwa bahati mzuri, kwa kufikia jioni tulikuwa tumeanza kupata fununu ambayo ilituongoza mpaka nyumba moja ambayo inatumika na wezi hapa within Naivasha. Mahali tulipata wezi wanne wakiwa wanagawa hizo vitu, tayari walikuwa wamezisafirisha zingine, kukawa tumepata kiasi ambacho ina dhamana kama ya 350,000.